Pendo, niende moja kwa moja. Wewe umeolewa na Muitaliano, umeolewa na mzungu na mnaishi Tanzania na mna mtoto au watoto?
Watoto watoto watatu.
Aha, mna Watoto watatu. Okay, sawa. Hongera sana.
Watatu. Familia yetu ina watoto watatu. Wa kwangu ni wawili, yule mkubwa nilimkuta na mume wangu. So familia yetu ina three boys.
Okay, hongera sana. Kwa hiyo mwanamke ni wewe peke yako ndani.
Yeah, I'm the only boys.
Wanaume wanne. Ehe, okay, hongera sana.
Yeah.
Na ilikuwa ni ndoto yako kuolewa na mzungu?
Sikuwahi kabisa. Yaani nadhani imetokea tu on the process ikatokea hivyo, lakini mimi kama mimi kwa kweli sikuwahi na nilikuwa na sababu moja.
Mhm. Mm.
Unajua familia yetu iko, it's a blended family. Kwa hiyo baadhi ya ndugu zangu pia ni wazungu Wajerumani. Kwa hiyo nakumbuka kulikuwa na huu usemi kwamba wazungu wanapenda watu weusi,
Mm. Mhm.
wanapenda watu weusi, wakipenda watu weupe they prefer to go for their own races.
Mm.
Kwa hiyo kutokea hapo mi nilikuwa na ile siwezi nikavutia wazungu kwa sababu kwa nini waje kwangu wakati kuna watu weupe kama wao?
Mhm.
So kwa hiyo niliwatoa kabisa, hawajawahi kuwa kwenye plani yangu, but nilivyokuwa mtu mzima, yani ile on 20 something, nilikuwa napenda, nilikuwa natamani, nasema I wish to marry a foreigner,
Mhm. Mhm.
yani foreigner from any country, any country, lakini nilikuwa nasema I wish kama nitapata foreigner, kama akitokea it's okay, kama asipotokea itakuwa hivyo hivyo, lakini sikuweka kwamba mzungu.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Mm-mm.
Sasa kwa
Walikuwa mbali sana na mimi.
sababu ulishakuwa tayari una wish kuolewa na foreigner, ina maana ulikuwa una mikakati yoyote ambayo unasema utaifanya ili uweze kukutana na foreigner? Kwa sababu unaposema foreigner ina maana ni mtu kutoka nje ya Tanzania. Sasa na wewe upo Tanzania. Je, unampataje huyu mtu kutoka nje ya Tanzania? Je, kuna mikakati yoyote ambayo ulikuwa umejipanga kwamba uifanye ili uweze kukutanishwa na watu kutoka nje ya Tanzania?
Kiukweli sijawahi, kwa sababu nimezungukwa na hao foreigners tangu nikiwa nazaliwa, yani nawaona wapo. Kwa hiyo unajua kile akilini sikuwahi kuona kama ni ugumu, yani nimekuja kuona ugumu sasa hivi, yani when the technology is high, there's a social media, unakutana na watu wanakuambia kuna ugumu huu mpaka uende huku, ndo nikagundua oh, kumbe mi I was living in another world na kuna dunia nyingine ambayo hawa watu hawapatikani.
Okay. Mhm.
Kwa mfano tangu nianze kufanya kazi nafanya nao kazi wao tu, tena mataifa mengi, sababu kitengo nilichokuwa nafanya kazi mwanzoni kilikuwa kinahusisha in countries team na mi I was one of them.
Yeah. Mhm. Okay.
Kwa hiyo mnakutana nchi sita, saba, nane, unaona miaka 7 mko hapo, huwezi ukasema ni ngumu eh?
Mhm. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nadhani ugumu ulikuwa ni ile kwamba je, nilipiga hatua? Mm-mm, sikuwahi kupiga hatua. I was just there kwamba kama yupo atanifuata, kama yani sikufanya motivation yoyote to be honest.
Mhm.
Nilikuwa tu kama ndoo tu ya maji iko hapo inasubiri maji yakiwepo, haya.
Okay. Mhm.
Lakini bado nilikuwa na ile nilikuwa nasema as long as a person whom we can compromise for each other, like for love, for respect, for everything, maybe I'm willing to take that person.
Mhm. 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 Mhm.
As long as there is no one to compromise, then I'll sit and wait.
Mm.
Yeah.
Yeah. By the way, umependeza kweli kweli, maana nimechelewa kukusifia na kusifia sasa hivi. Umependeza kweli kweli. Sasa hapo hapo mimi nina swali. Unajua wewe umeolewa na huyu mtu ambaye ni Muitaliano na mnaishi Tanzania na mna familia Tanzania. Na je, kuna changamoto yoyote ya kwamba ukiwa upo kwenye mahusiano na ngozi nyeupe na culture nyingine ambayo unakuwa nayo nyumbani, je, kuna changamoto zozote ambazo zinapatikana? Maana kuna siku kuna mtu ambaye anaishi Tanzania, yeye ameolewa na mzungu, akawa anasema changamoto ni nyingi sana. Sasa ningependa pia kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Naweza nikasema zipo kwa kiasi fulani, zipo changamoto ambayo tunaipata sisi ambao kwanza tumeolewa na wazungu, let's say na ngozi nyeupe, Mwarabu, Mchina, foreigners.
Mm, mm, mm,
The moment ukisha kuwa engaged na hawa watu, jamii nzima ina turn the whole interpretation of you.
mm, mhm,
Unakuwa yani, leo ni Shena, kesho ni mtu tofauti. Shena anayedate mzungu, kumbe wewe Shena umedate wa bongo hata tisa huko hamna.
mm, okay.
Alisema yule Shena anayemdate yule kaka mweusi, umeona?
Mhm, mm,
Shena anaye sasa, ile kofia wanayokuvisha hawakuvishi inaishia hapo hapo.
mm,
The whole situation of how they treat you inabadilika.
mhm,
Unaweza ukajikuta unapoteza marafiki kwa sababu unachoka na ile treatment ya tofauti, inakuchosha kabisa.
mm, mm,
Kama kwa mimi kwa bahati nzuri sijapata changamoto ya ndugu.
mm, mm,
Natokea familia ndogo sana ambayo iko well exposed, hakuna hizo mambo, sababu hata kwetu mgeni alikuwa anakaa miaka 4 ndio mnaona mgeni.
mm,
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hiyo napata, ila kuna mtu nilikutana naye anasema, "We, mpaka sasa unawafukuzia getini kabla hawajaingia, ukiulizwa nani unasema hamna mtu, kumbe umewarudishia huko huko."
mm, mhm, okay.
Kwa sababu pia ile notion ya kwamba ameolewa na mzungu kupata pesa bado ipo huku.
Okay.
Ni ngumu sana kumwambia mtu kwamba sijapata pesa. Challenge zinazosumbua lakini zinakuwa zina irritate kidogo, zina irritate kidogo. Kuna wakati inakuwa shida, unajua tofauti na Ulaya, ukifika wewe ndio ambaye unakuwa labda una pay attention na wale watu wale ambao na wenyewe hawajali kama wanaona au hawaoni. Huku kwetu ukimwangalia sana mtu anakuuliza kwa nini unaniangalia sana, yani tuko hivyo tunajaliana sana, yani mpaka
Mhm. Okay.
siwezi nikasema kwa experience yangu mimi nimepata nyingi, ila zinaboa sometime.
Mhm, mhm. Na
Zinaboa, na iliyo ni boa sana ni hiyo tu ya kwamba yani watu kuni ambao nakutana nao sana kukuambia hiyo ya huyu anasema kuna mtu ye kabisa aliambiwa I can't mingle with you and the reason because mume wake was not rich.
mm,
Mume wangu anasema there is no rich here, rich they are in the Forbes, we are just fine.
mhm, mhm, mm,
Yeah, because your husband is not rich. Na aliyasema alikatazwa na mume wake. Akamwambia nilivyoenda kumwambia mume wangu akaniambia ndio maana nilikwambia do not associate with people who are married with us, just maintain your cycle, mna mambo mengi sana.
mm, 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 mm.
Nikamwambia yeah, you might be true.
Okay. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, yani kwamba mtu anaanza kukuvalue kwa sababu tu umeolewa na mzungu, kwamba umefata hela, na kuna wengine ile kwamba we ni Mrs.
Yes, yes, umefata hela na kila mke wa mzungu ni tajiri.
Mzungu Mm.
Ukifanya kitu kidogo unaambiwa, lakini we ni mke wa mzungu, kwa nini huna hiki?
Mhm.
Ukienda hata kwenye msiba they expect a lot.
Mm.
Do you understand?
Okay. Yeah, yeah.
They expect yani wanategemea ufanye tofauti. Yani sometimes unajitahidi uwe kawaida, ila wao wanakuforce uwe tofauti, wanakuforce uwe tofauti, kitu ambacho mimi huwa najitahidi kuavoid sana.
Okay.
Kama navyosema, mimi ni mtu wa cycle ndogo ile ile ambayo nilikuwa nayo ikapungua zaidi nilipokutana na mume wangu.
Mm.
I was very happy for that kwa sababu imenifanya nikawa niko busy na familia. Kama unavyojua Waitaliano, they are family people.
Mm. Yeah.
Anataka mke wake awe kama wallet muda wote.
Mm.
Yeah.
Mm. Okay. Na hapo hapo ulipozungumza kwamba Italian people ni watu ambao ni wenyewe wanapenda familia, na ni kwamba kwa mimi ninavyofahamu Italian ni moja ya nchi ambazo zina culture na Tanzania ni moja ya nchi ambayo pia ina culture na nchi zote hizi wanathamini culture yake.
Yeah.
Na wewe sasa mmeoana na mnaishi Tanzania, je, kunakuwa kuna changamoto hapo ya utamaduni iko vipi na unaihandle vipi?
Waitaliano, they are family people.
Mhm.
Yani wao na familia, family is everything.
Mm.
Yani ukitamka chochote ni familia, kiko attached na familia.
Mm. Mm.
Lakini pia ni kati ya nchi nadhani ambazo hawana familia kubwa, yani mtu akikwambia this is my family unakuta wanne, watano, yani sio hivyo.
Mm. Mm.
The same apply to my husband.
Mm.
Na kizuri zaidi ni kwamba mume wangu ameishi Afrika muda mrefu, kwa hiyo amepata muda wa kujifunza sisi wa Tanzania, Waganda wakoje, Wakenya wakoje.
Okay.
Hizo ndio nchi ambazo amefanya kazi kwa muda mwingi. Hata kampuni yake ya kwanza amefungulia Kenya, ambayo bado ipo Kenya inafanya kazi. Kwa hiyo kwa mimi ndio maana umekumbuka nilikwambia, nilimuuliza unatokea nchi gani, nikaenda kutafuta details zote kuhusu Waitaliano.
Mhm.
Kwa hiyo ili chochote atakachokisema sitoi macho yangu tena,
Mhm.
nitakuwa naelewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapishana ambavyo mpaka leo tunapishana.
Okay.
Kwa mfano, mimi sili chakula chochote chenye mayonnaise au cheese na sili pasta.
Mhm. Mhm.
Huo ni msimamo wangu milele daima. Na kwao ni kila kitu, kwao ni kila kitu.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanzoni alikuwa anajitahidi sana ili niweze kula, namwambia hapana. Waitaliano ni watu wa fashion.
Mm. Yeah, yeah.
Yaani tukienda swimming, tunaenda swimming, usije umevaa kama unaenda kanisani.
Mhm.
Tukiwa tunaenda, yani mume wangu kila sherehe anajua cha kuvaa. Kwa hiyo to be honest, mimi nilihisi na unajua ule uslay queen, mdada wa mjini Dar es Salaam, huwa tunahisi tunajua kila kitu.
Mm. Mm.
Kwa mara ya kwanza nilijikuta nasema sijui fashion, sijui fashion.
Mm. Mm. Yeah.
Mpaka leo mume wangu ndio mtu ambaye huwa ananichagulia nguo ya kuvaa.
Mhm.
Tukienda shopping, yeye ndo ataniambia jaribu hii, jaribu hii.
Wow.
Tukiwa tunatoka out, nitamtumia, nitamuuliza Pino, tunavaa nini?
Mhm. Mhm.
Atakwambia pale ndani hakipo, twende tukatafute.
Mm.
Hakipo.
Okay, that's great. Uh-huh.
Mimi nilikuwa na Waitaliano ni wapenda raha, yani they party like Indians, yani wanapenda shughuli kama Wazaramo.
Mm. Mm.
Yani ukiolewa na wao watu, mimi nilikuwa najiita Google, nilikuwa naambia mume wangu mimi napenda out kama Google, yani unani Google mimi wala
Mhm. Mhm.
mume wangu ni mpenda party, ndio nakwambia mpaka nilikuwa naambiwa nasinzia.
Mhm. Yeah.
Yani hivyo ni vitu visivyo, anakwambia sisi Italians haya ni maisha yetu.
Yeah. Yeah. It's a lifestyle.
Na cha mwisho kilicho sasa kuja ni ile Muitaliano na mke wake ni hapa kama wallet, yani ni wallet yake
Mm. Mm. Yeah.
24/7, ambayo kwa sisi huku, kwa hiyo unajikuta hata marafiki kuwaona ni shida, mpaka rafiki zangu walikuwa wananiambia kama vile ulijiandaa na haya maisha, sababu wewe ni mtu ambaye nakaa hapo kona, ila nakuona kwa miezi 6 mara moja.
Mm. Okay.
Yani it's like yeah, I was preparing for this kind of life. Kwa hiyo sikuwa irritated na kitu chochote zaidi. Pia nilikuwa namuuliza kwamba siku nakanyaga Italy kuiona ile familia yako, nilikuwa nahitaji kujua nini ambacho nahitaji kufanya, nini ambacho labda nahitaji kujifunza bila kufeki kitu chochote, niseme hiki naweza, hiki siwezi.
Mm. Yeah. Mhm.
Akaniambia no, you are fine, just be you.
Mhm. Mm.
Ndicho alichoniambia, aliniambia just be you.
Mm.
Kwa hiyo hata kama nilikuwa nikipata ile kwamba mtu labda anakwambia hivi, unajua wazungu saa nyingine anaweza akakupenda yeye, familia nyingi yake isikupende.
Mm. Yeah. Yeah. Iko sana kwa Waitaliano.
Yeah.
Mm.
Yeah, familia yake isikupende.
Mm.
Na hakuna kitu kigumu kwa Waitaliano kama the first time you met their family. Nakwambia ile mahali day huku ilivyo rahisi, ile siku ni ngumu kuliko, ni sawa sana unaenda interview afu una uhakika wa kupata. Kwa sababu siku hiyo mtaulizana maswali yote yaishe, yani kama kuna any doubt, yani kama alipata ajali akiwa na miaka 4 utaambiwa alikwambia kwamba alipata ajali akiwa na miaka 4.
Mhm. Wow. Wow. Mm.
Kama alipiga mke wake wa zamani watakwambia alishakwambia yeye ni women beater.
Hey, wow. Wow. Kumbe. Ehe.
So the whole discussion ni kuclear kila kitu, usije ukakisikia baadaye na ufanye maamuzi kwamba uko tayari kuendelea naye.
Mhm.
Achana na wale, unajua kuna wale kazi tu na kuna yule mmoja tu ambaye anakuambia, "Are you sure you didn't marry him for money?"
Mm, yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo aliniambia, "Just be you, my family is simple."
Mm.
Huwa mnaongea nao kwenye simu, unavyoongea nao hivyo ndio wako hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hata nilivyofika nakumbuka nililala mpaka saa 5, sijui saa 4.
Mhm.
Wifi yangu anapenda kupika na anapenda kuona watu wanakula, ndio staili yangu.
Mhm.
Kwa hiyo nilivyo na mimi kichwani sasa nikaenda na ile ile notion yangu ya kunywa wine na kukimbia, nikasema, "Hawa Waitaliano wakiniletea drama wataiona movie ambayo Titanic itasubiri."
Ehe. Ukawa umejiandaa.
Nikamwambia waonye ndugu zako, si unanijua?
Mhm.
Akanambia nakujua, ndio maana nimekuambia just be you.
Mhm.
Hata wao huwa wanasema she looks so serious sometime. Nikamwambia waambie
Mm.
if they hate me
Mhm.
basi mimi nitawamaliza kabisa, kwa sababu sipendi magomvi, ila ukianzisha nakupa vita.
Mm. Mm.
Akawa anacheka ananiambia, unajiandaa na vitu vikubwa sana Pendo,
Mm.
unajiandaa na vitu vikubwa mno.
Mm.
Yani wanachojali ni mimi nina furaha.
Mm. Okay.
Ndio, kwa hiyo nimeenda vile, lakini I was like a Queen Elizabeth in the castle, like mimi ni kulala, kula na kula, naacha mavyombo, wanatoa wanaosha.
Mm.
Maisha yangu yote yani kwa hii miaka 6 nimekuwa naishi nayo hivyo, sababu kila mwaka sisi tunakutana as family na hawajawahi kubadilika, mume wangu hajawahi kubadilika, so ni hivyo.
Okay. Okay.
Lakini Waitaliano yes, yani it's a real real discussion, kwa sababu wanakwambia hatupendi kuona familia zikisambaratika. Kwa hiyo tunataka tuwe na uhakika na mtu anayeingia katika familia yetu na mtu anayetoka.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo siku ya kwanza it's a hot discussion.
Okay. Okay. Ah,
Lakini hawana kacha ngumu.
okay. Okay. Na sasa hivi kwa binti wa Kitanzania ambaye anahitaji kuingia kwenye mahusiano na mzungu, wewe kama wewe, yani huyo binti ni ndoto yake kuolewa na mzungu, wewe kama ukiwa kama dada utamshauri nini huyu binti?
Nitamwambia kama ndio kitu unachokitaka wewe kama wewe, bila kushinikizwa, go for it.
Mm.
Ni vizuri sana kwenda kwa kitu ambacho wewe mwenyewe umekiamlia, hujatumwa.
Mm.
Go for it, just angalia mazingira yanakufaa, nenda
Mm. Okay.
nenda. Kama kuna kitu unaweza labda ukaniuliza, nitakujibu kwa experience yangu, lakini haimaanishi najua wote.
Mm.
Mimi namjua mume wangu, siwajui hata hao Waitaliano wote.
Mhm. Mm. Yeah.
Ukute naye muongelea ni mume wangu tu, kumbe kuna Mwitaliano hapo jirani, it's a worse person.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nitamwambia aende, lakini pia awe makini, awe makini, atafute ushauri kwa watu wanaofahamu kuhusu hivi vitu na hawa watu.
Mm. Mhm. Mm.
Kama unataka Mjerumani, ni vizuri kumuuliza mtu aliyeolewa na Wajerumani.
Mm.
Kama unataka Muaustria huko, nadhani German speaks country, nadhani wako almost the same, ni vizuri kuuliza.
Mm.
Kwa hiyo nitamwambia aende, kama anaenda kwa ridhaa yake, nitamwambia just go, just go, kwa sababu hajanipa sababu nyingine, nitamwambia aende.
Okay. Okay. Na yule je ambaye anataka kuingia kwenye mahusiano na mzungu akiamini ya kwamba atakuwa amewin bingo, kama vile unavyosema kwamba watu wengine wanakutreat kwamba huyu mama mzungu anatakiwa awe extra. Kwa hiyo kuna mtu naye ambaye anahitaji kuolewa na mzungu kwa sababu akiamini kwamba maisha yake yatakuwa extra. Pia binti huyu unamshaurije?
Nitamwambia sawa, go and play the game, go and play the game, kwa sababu wewe tayari una ile imani ambayo tulikuwa nayo wengi, wazungu ni matajiri, kwa sababu siku zote tunawaona wakionyesha utajiri tu,
Mhm. Mhm. Mhm.
picha nzuri, barabara nzuri. Na sisi Waafrika huwa tunaonyesha shida kwa sababu tunaomba misaada.
Mm.
Nitamwambia aende, lakini pia awe makini kwa vitu viwili tu.
Mhm.
Cha kwanza, okay, wazungu wote they are okay and they are rich and some they are poor.
Mhm.
Lakini pia hata kama akimpata huyo tajiri akishindwa kumpenda, Kumpenda, basi mheshimu huyo tajiri ili aweze kufaidi hela zake.
Mm. Mhm.
Na cha mwisho nitamwambia ni vizuri sana kama atampenda, atakuwa anatafuta mtu na sio tajiri,
Mm. Okay.
ili maisha yawe mepesi, kwa sababu ukiwa unataka gari, ukiwa hauna kabisa, ukipewa kaviti unasema kanatosha.
Mhm. Mhm.
Ukianza kukaendesha barabarani ndio unagundua kale kaviti sio kazuri, unataka ka EST.
Mm.
Ukikapata ka EST unaanza kuwaangalia wenye Verosa, unakuwa unaenda hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tamaa za sisi binadamu hazina kikomo,
Mm. Okay.
hazina kikomo. Kuna mtu alishawahi kunifuata akaniambia nahitaji mume kama wako, ananifahamu of course, akaniambia yani ukiniuliza sasa hivi nimeshatoka kule kwenye kutafuta mzungu, si kwenye nini, all I want, natamani nipate mume kama wako.
Mm.
Ambaye unachokiona ni mwisho wa movie, huku mwanzo hupajui, hujui mume wangu ametokea wapi mpaka kufika hapa,
Wow. Mm. Mm. Mhm. Yeah.
moral, financial, kila kitu. Kwa hiyo usiombe sana, kwa sababu unataka yale mazuri yake tu.
Mhm.
Je, utaweza weakness zake?
Mm. Mhm. Yeah. Yeah.
Je, yeye atakuweza? Nikamwambia kwa hiyo ukiwa unaomba tajiri, hakikisha na wewe na ni tajiri pia.
Mhm. Mm.
Hakikisha una hiyo roho ya kitajiri. Usiwe maskini ukaomba tajiri.
Mm. Mm.
When you are the queen, you are looking for a king, make sure you are the queen.
Mhm.
Hakuna mtumwa anayeenda kuolewa na mfalme. Hata huyo mtumwa lazima anakuwa na element za uqueen, ndio maana anampata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi wanawaambia watu dunia ni ya kila mtu, as long as hulazimishwi.
Mm.
You just check the mitigation.
Mm.
Kama unaweza kumitigate riski zozote ukampata huyo tajiri.
Mm.
Utajiri ni mzuri jamani,
Mm. Mm.
lakini usiende na hiyo kwamba wazungu wote ni matajiri. Hata hao wazungu utawabadilisha sana, utakuwa disappointed, utakuwa depressed.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku utakuja kugundua there is no difference na nina bahati mbaya.
Mm.
Yeah.
Okay. Na wewe umekutana na mume wako naweza kusema kwamba in a natural way kwa sababu ni mazingira ambayo yalikuwa ni mmeonana. Lakini sasa hivi kuna hili swala la online dating ambapo watu wengi wanatumia mtandao kwa lengo la kukutana na kuanzisha mahusiano.
Lakini
Unaweza kuiongelea vipi online dating?
Kiukweli mara nyingi sana, unajua kitu kingine ambacho tunakutana nacho huku sisi huwa wanahisi wale tulioolewa nao wana ndugu zao kama 50 hivi na wenyewe wanataka, yani wanataka.
Mm.
Kwa hiyo yani tuna request za kutosha huku tuliko.
Niunganishe shemeji yako.
Tuna request za kutosha. Kwa hiyo kiukweli, bila kuwa mnafiki, sijawahi kujihusisha na online dating zozote, lakini nimesoma sana.
Mhm.
Mimi napenda sana kusoma, nasoma sana sana sana.
Mhm.
I watched a lot of documentary, nasoma sana.
Mm. Mm.
Nina uelewa fulani kuhusu online dating kwa sababu nimeshauri rafiki zangu wengi kuingia kwa sababu moja, especially mtu anapokwambia mimi nataka mzungu, huwa anamwambia there's two ways.
Mhm. Mm.
It's either uinvest muda mwingi ili uende hao wazungu walipo, lengo sio tu kuwapata, lengo pia kuwajua na kuinteract nao.
Mhm.
Utajua vingi kabla hujaamua udate nao au usidate nao.
Mhm.
Lakini there's another option ambayo ni online dating, ambayo mimi huwa nawapa tu faida nne. Naambia achana na mengine yote, usije hapo ukaniambia there are scammers.
Mm.
Huku watu tunawadate kina John Mwakipesile wa kule Mbeya, wanatupiga matukio, wanakuwa scammer mpaka unachanganyikiwa akili. Uongo ni kweli.
Mhm.
Scam is scamming, eh?
Mm.
Yaani kuscam ni kuscam, ni kule kule tu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo haijalishi eti kwa sababu umekutana na Yusufu wako hapa ndio hata kuscam.
Mhm.
Hiyo ni situation ambayo mtu ameamua kuifanya, uwe mbali uwe karibu, akikuweka kwenye plani yake ukaingia 18 unaenda.
Mm.
Lakini wanawaambia watu kwa sasa hivi naona teknolojia imekuwa kubwa.
Mm.
Kuna hii mitandao mingi ambayo watu wameregister. Mimi niliwahi kumsaidia kuregister rafiki yangu mtandao mmoja siukumbuki.
Mhm.
Nakumbuka ulikuwa mzuri kweli, nikasema I wish ningeujua.
Mm. Mm.
Nakumbuka wakawa wanaomba ID, wanataka ID ili wa verify, unaambiwa utume ID yako.
Mm.
Wa verify ile picha.
Mm.
Wakisha verify wanakuweka kwenye grupu la wengine ambao wamefanya hivyo. Kama huja verify unakaa nje.
Okay.
Nikamwambia, lakini kitu kingine kizuri kuhusu hii mitandao ni kwamba kuna muda wa kuwajua watu sana, ile wanasema huku watu na kitu tunaita point of sale, kwamba pale pale kwenye zile 100 atakazoongea kuna moja.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo una muda wa kuongea na watu 100 kwa siku zote, wakati unaenda kuwapunguza mpaka yule mmoja ambaye utampata.
Mhm.
Tofauti na manyo, huwezi leo ukakutana na Yusufu, kesho John, kesho kutwa Fred. Kuna siku utaenda sehemu wako watano wote.
Mm.
Unaona? Lakini nitamwambia nenda, kwa sababu kuna hiyo option utaipata kwamba utaongea na wengi, utachagua mmoja.
Mm.
Lakini pia nitamwambia nenda pia kwa sababu ni sehemu nzuri sana ya kujifunza mengi kuhusu wazungu.
Mm.
Hawa wachache unaokutana nao hapa hawakupi picha halisi ya huko. Kule utakutana na mzungu atakutukana kwa sababu wewe ni Mwafrika mpaka basi utajua kuna racism.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Utakutana na ambaye anakwambia unataka kuja Ulaya kwa sababu ya green card, si kwa sababu ya green what what. Utakutana na yule ambaye yuko welcome, siku ya kwanza ya pili ana erupt.
Mhm.
Yaani utakutana na kila kitu. Kwa hiyo hata unaweza usipate pale, lakini ukatoka na knowledge fulani kuhusu hawa watu.
Mm. Mm.
So go for this way kuliko hii huku.
Okay.
Lakini pia hii manyo nadhani inahitaji pesa nyingi.
Mhm.
Hawa wazungu hawakai Mwananyamala jamani.
Mhm.
Kuspend money Kalambezi, kuspend money at Slipway, kuspend money at Rhapsody na kulipia, I better go for pay.
Mm. Mm.
Kwa sababu nalipa mara moja na silipi pesa nyingi, then I can start swiping wakati naangalia.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Lakini cha mwisho nitakachomwambia yoyote utakayempata, jitahidi sana kusoma kujua hao watu wakoje. Usije ukawa wewe, watu wengine hawapati kwa sababu sio kwamba wale wazungu ni wabaya.
Mm. Mhm.
Wao ndio wagumu kueleweka.
Okay.
Wanaongea A, wanaongea B. Unajua wazungu wana maswali fulani hivi ambavyo viko very strategic and you need to answer.
Mhm. Mm.
Yeah.
Okay.
So mimi nitawashauri waende kwa sababu teknolojia iko huko. Walioko Ulaya wanasema watu huko Ulaya sasa hivi hawakutani na watu. Italy wanazurura tu. Waitaliano kule wako wanazurura jamani.
Mm. Mm.
Nadhani Italian sio sana, ila nasikia naongea na watu kutoka Denmark, nyinyi huko mnasema hivyo.
Mm.
Sijaifika hizo nchi, lakini nadhani dunia inaelekea huko.
Mhm.
Ni swala tu la wewe kutokusikiliza zile kelele, kama ambavyo kumsikiliza baba yako na jirani zako wakati unaenda kumdeti John, ulienda mwenyewe.
Mm. Mm.
Basi na huku usisikilize tena hizo kelele za kukwambia ukiingia kule utakuwa malaya, ukiingia kule utakuwa kama unajiuza, ukiingia kule dunia nzima tunajiuza. Hata mimi niliyekutana na mume wangu pale nilijispot mwisho wa siku kama mtu ambaye niko tayari kuwa na wewe, ila tu follow ka procedure.
Mm.
You know, to be a woman there is this kind of procedure I need to feel.
Mm. Yeah, that's true.
You see, yeah, that's
Mm. Yeah. Okay. Na swali la mwisho ni swali la kizushi. Umetuambia kwamba kuna ule mtandao ile nini networking, social networking ambao ulikuwa unaitumia, mlikubaliana na rafiki yako mkaingia. Je, unaweza kuishare hapa na wengine wanaweza labda wakaingia huko wakapata na wenyewe kwenda kwenye vipati?
sasa.
Mm.
So the thing about that social organization, baadaye ilikuja kama kufa nadhani.
Mm. Mhm.
Lakini kilichotokea ni kwamba sisi tuliokuwa Tanzania, kwa sababu tulikuwa tumesha form a very nice bond. Yaani ukiingia kule lazima uwe social.
Mhm.
Tunakutana huku tukajikuta tunaandaga events zetu, yaani tumetengeneza group la WhatsApp,
Aha, okay.
tunakutana kule. Kwa hiyo tulivyoona huku panakufa, sisi tukafungua group letu la WhatsApp mpaka leo huwa tunaendelea nalo.
Mhm. Mm. Mm.
Kuna wengine wengi ni experts foreigners, wengine walishaondoka, ila kuna hadi watu tunapanga kwamba labda watakuja Tanzania tutafanya function hii.
Okay. Mm. Mm.
Kama mwaka huu kuna mtu alisema sijui twende wapi Nepal, sijui tukaone Everest, sijasoma vizuri.
No. Mm.
Yaani tumekuwa tuna bond hiyo hapo.
Mm. Mm.
Alafu kitu kingine ambacho Nilikuja kugundua baadaye walikuwa hawa entertain wale watu ambao wanakuja special, like wanakuja kutafuta wazungu, kwa sababu walikuwa wanasema kuna siku ilitokea situation ya namna hiyo na mtu aliripoti kwamba kwa nini mnaleta watu kama hao, kwa sababu ukifika pale cha kwanza wanachokuuliza, unafanya kazi wapi?
Mm. Okay.
Can we have your business card?
Mhm. Okay.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo lilikuwa more of that. Kwa hiyo tuna kagrupu ketu bado kako.
Mm, okay, lakini hiyo working imevunjika.
Yeah.
Kwa hiyo mmebakiwa nyinyi wenyewe.
Yeah, ni kama haipo, kwa sababu mimi nilivyokuwa mjamzito nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa nadhani kutoka baada ya huyo baba mwingine kutengeneza hiyo.
Mhm.
Nikasema sitaki kutumia simu, nitakuwa napata notification. Akaniambia okay, just sign up tu kwa hiyo WhatsApp.
Mm.
Ila baadaye mume wangu akaniambia it's like there is no group anymore, organization inakufa kabisa.
Mm. Okay. Kwa hiyo ni mojawapo ya kapo yenu ilikuwa ni mojawapo ambayo imetokea huko, ni bahati yake.
Yeah. Yaani kwa kweli ilikuwa bahati na ni kwa sababu tu nilikimbia afu tukaenda kupatana huko nje.
Eh, huko nje.
Tukapatania huko nje.
Okay.
Yeah, lakini ingekuwepo ninge nani kwa kweli ningewaambia watu waingie.
Mm. Eh.
There's a lot kwa sababu expatriates tu ndo wanaingia pale, expatriate only.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo hata kama wewe ni Mtanzania you be treated like expatriate.
Mm.
Yeah.
Okay. Na ingekuwepo ingebidi uniambie private ili niwaambie watu ambao nimefanya nao darasa, kwa sababu tayari nakuwa na, unajua kwenye darasa nawafundisha watu vitu vingi. Simfundishi tu mtu kwamba ingia kwenye mtandao, mitandao ipo Tinder, OkCupid, Bumble, iko mingi sana, Bantu International, Harmony, Afro Introduction, mitandao iko mingi.
Yeah.
Lakini mimi ninapokuwa ninafanya darasa, maanake naanza kumwandaa huyu mtu kisaikolojia, yeye kama yeye, tunakuja kuelekezana kwenye hii mitandao, namna gani ya kuzungumza mtandaoni, namna gani ya kutoka kwenye mtandao, mnazungumzaje mpaka mambo yaweze kwenda sawa. Kwa kama ingekuwa inaenda ipo bado, na kwa sababu umesema iko very professional, basi inabidi ungeniambia kwa chini ya carpet, ili na mimi niseme na hawa ambao tayari wameshachongeka, ili waende huko wakafanye mambo yakawe vizuri zaidi. Kwa hiyo lakini sio mbaya.
Yeah. Labda ambacho nitafanya nitamuuliza the ex ambassador wa mwisho Ahmed, nitamuuliza inaweza labda Tanzania labda tu ndo ilikufa, labda ipo lakini iko doomed, labda huko nchi zingine, kwa sababu the good thing ni kwamba ukijiregister pale unaweza ukamwona aliyeko Ujerumani, alafu unajua kule kwenye page ukiingia kule, hata tukianza kutongozana kule, nani atatuona?
Yes. Mm. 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 No. Mm. Eh, eh.
Hamna.
Mm.
Of course tulikuwa tunatumiwa message na wazungu sana, sio uongo.
Mm. Mm. Okay.
Yaani huko kwenye message hizo za what's your name, what what what, kwa sababu kule mtu anafungua anakuona, as long as ni member amelipia anakuona, so you can chat, you can chat.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo zinakuwepo, lakini ni lazima uwe unafanya kazi na lazima uexplain wewe ni expert wa wapi, unafanya nini, na maongezi mengi yanakuwa hayo.
Mhm.
Maana nakumbuka hata watu wengi walikuwa wanatafuta kazi, unakuta mtu anaandika guys any possible job.
Okay. Okay.
Yeah, unaandika tu kwenye profile. Kwa hiyo ambaye ana possible jobs anakucontact. Kwa hiyo nitamuuliza Ahmed any information, then nitakwambia wewe, alafu utajua utakavyoitumia kama ipo.
No. Mm. Okay, sawa. Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Asante sana. Pendo, mimi niseme asante sana kwa muda wako. Najua imebidi ubaki mpaka muda huu ofisini just to kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii yetu.
Yeah.
Kwa hiyo niseme asante sana. Najua una familia, una vijana wako ambao unatakiwa uwahi nyumbani, lakini umeweza kuweka muda kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo mimi niseme Pendo, asante sana, nashukuru sana, ubarikiwe sana kwa kweli. Na pia niseme kwa ambao tuko nao hapa, asanteni sana kwa kuwa na sisi. Na labda kama wewe Pendo mwenyewe labda una chochote unataka kusema, labda katika yale ambayo mimi nimeongea sijakiongelea na ungependa kukiongea, basi pia nitakukaribisha baada ya hapo tuweze kuagana.
Oh. No, labda mi naweza nikawaambia tu wakaka, wadada, jamani, uko Ulaya ni kuzuri, wanakoambia kuzuri sana.
Mhm.
Kwa hiyo mtu asiwaambie msiende.
Mhm.
Kama mnataka kwenda nendeni, kwa kusoma, kwa kufanya nyie, nendeni. Ulaya kuzuri mno.
Mhm.
Tuliofika tunajua ni kuzuri.
Mhm.
Walio huko wanaishi wanawaambia ni kuzuri, hata wakiwa hata ngozi zao ukiona ziko tofauti na zetu.
Pendo bwana, mtu unang'aa hapo kabisa hivyo.
Ni kuzuri.
Ulaya ni kuzuri, na swala la kutafuta partner, go for it.
Mm. Mm.
Ambacho sitawashauri, don't look for rich person, kwa sababu hakuna ambaye atakwambia I'm rich or not.
Mm.
Utatafuta matatizo tu asilimia kubwa.
Mhm.
Tafuta mtu umpende and they'll give you all.
Mhm.
Wazungu hawana shida.
Mm.
If you love them, you respect them, they give you all.
Mhm.
Na mshukuru Mungu, sasa hivi kuna watu kama Shena ambao wanaweza hata wakawapa hilo darasa. Tofauti zamani, unaenda kwenye mtandao unajirejista, hujui hata picha gani uweke, hujui ni maswali gani ya kujibu, hujui ukikutana na mtu ambaye anakukaripia umjibu vipi, kwa sababu sio lazima mtu akikutukana na wewe umtukane.
Mhm. Very
Hujui kuchagua kunaendaje. Kwa hiyo nadhani they might use this as a very golden opportunity for them to learn and to know how.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Nadhani kwao watumie hicho, sio wanaume sio wanawake, watumie hiyo opportunity, itawasaidia sana, tofauti na sisi.
Yeah. Mhm.
Sisi ni kama Mungu saidia, eh?
Mhm.
Unajua tumekutana in person, vu vu vu, tukaenda tukadeti kama navyomdeti John, ikatokea.
Yeah. True. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo mimi nitawaambia Ulaya ni kuzuri, Marekani ni kuzuri, Asia ni kuzuri. Jamani, go for it. There's a lot of exposure, there's a lot of opportunities.
Yeah.
Yani hakuna kitu kizuri kama ukiwa una uhakika unajua kesho nikienda ubalozi wa Italy wanafanya hivi huyo.
Mm. Yeah.
Alafu kuna mtu anahangaika na makaratasi mwaka.
Yeah. Yeah. True.
Ni kuzuri jamani, education free, achaneni na magumu. Hakuna sehemu ambayo hakuna magumu. Mtu asianze kukwambia eti Ulaya ni kuzuri, but my dear, you need to work hard.
Mm. Mm.
Even here, if you don't work, how are you gonna survive?
Yeah. Yeah. Mm.
Nendeni tubadilishane hizi kacha ili hata hao wazungu watutambue hao.
Mhm.
Tukikutana huko, yani nusu weusi nusu weupe.
Mm. Yeah.
Yes, nendeni muwe mabalozi wengi huko.
Mm.
Sisi tuko huku Bongo, tukizeeka tutahamia huko, tutarudi nyumbani.
Mm. Yeah.
Tutarudi nyumbani. Yeah. Hicho ndio nachoweza kuambia kwamba watumie hizi opportunity nzuri, especially zilizofunguliwa na Watanzania.
Kweli. Mhm.
Kama wewe ni Mtanzania, jitahidi sana kutumia hizi platform zilizofunguliwa na Watanzania.
Mm.
Unaelewa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo atakufundisha kwa Kiswahili, atakuelekeza.
Yes. Mhm.
Usiogope sana kulipa shilingi 50,000 wakati unaenda kila wiki Slipway kumtafuta mzungu ambaye wala hajui kama unamtafuta. Hakuna kitu kigumu kama mtu amekaa hivi alafu kumbe wewe unamtafuta yeye. I don't know how are you posing like you possess yourself like this, kwamba hajue kwamba mimi ndio it's me, eh?
Mm. Mm.
Yeah. Nadhani ni ngumu sana, alafu bado ununue wine 60,000. Nadhani unatumia pesa nyingi.
Mhm.
Naweza nikaonekana kama baili, lakini jamani ndio hivyo kwamba pesa ni nyingi Kalambezi na Rhapsody kuliko kulipa kwa huyu mtu ambaye atakupa the full package ambayo we mwenyewe unaweza ukampa na mdogo wako na kazini wako.
Mhm.
Ndio tunavyovutana hivyo kwenda.
Yeah, exactly.
Na mimi ningekuwa na wadogo zangu hakika ningevuta. I'm the only girl in my family.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nachoweza kuambia watumie platform vizuri sana, waitumie vizuri sana. Hawajui tu jinsi kitu ambacho unakifanya. Mimi huwa natamani sana niwaambie jamani, hamjui huyu dada anachokifanya.
Mm. Mm.
Anafanya kitu kikubwa mno. Yaani angetamani kuwalipisha laki, mngelipa tu.
Okay.
Kwa sababu hizo nyingine hazikwambii chochote. Yuko hapa kukwambia namna mpaka ya kurespond kwa hawa watu.
Mhm. Mhm.
Yuko hapa kukwambia nchi nzuri ni zipi. Usije ukaenda huko ukajikuta umejikuta sehemu ambayo kacha iko hivi na hujui hivi.
Mm. Exactly.
Yuko hapa kukwambia namna ya wewe kutopoteza muda kwenye hayo ma online dating site.
Mm.
Usije ukajikuta ni ambassador wa kila mtandao na hupati mtu. Kumbe tu kuna picha ulivyoiweka, wale wazungu wakikuona wanasema no. Yuko hapa mpaka kukwambia kabla hujakutana na huyu mtu, hakikisha unafanya hivi. Msije mkatumiwa pesa na watu mkaenda Ulaya mkapotelea huko.
Mm. Mhm. Yeah.
I don't think if people understood this.
Thanks.
So mimi ni hayo tu kwamba watumie hizi platform nzuri za Watanzania, watumie vizuri, yeah.
Mm. Mm.
Asante sana Pendo. Tatizo unajua la Watanzania wengi wako hivi, wanataka kupewa. Kwa hiyo unakuta unapomwambia kwamba mimi nakuelekeza ni darasa, hawapendi kujifunza. Asilimia kubwa, yani huo ni ukweli tuweke hapa. Hawapendi kujifunza, anataka kupewa. Sasa unapomwambia mimi sikupi, mtu anakuona kama wewe mbabaishaji na anataka adanganywe, unaona, asilimia kubwa wako hivyo. Na wengi wamelizwa kwa sababu wamelipa hela za kupewa na hawajapewa. Lakini asante sana.
Ndio sasa wajifikirie hapo kwamba it's either kuja huku au kwenda pale Waterfront kununua wine ya 60,000 alafu kumtafuta mtu ambaye hajui kama anatafutwa.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah,
Yaani wewe unamtafuta yule mzungu ila yeye hajui.
ndio. Mhm.
Ile energy ni kubwa, na pia waangalie riski ya kuenda kwenye mtandao tu unatafuta watu, una uelewa wowote, una exposure yoyote, unakutana na mtu anakutumia tu tiketi ya ndege, unamdanganya mzazi wako, unaenda kukutana na rafiki, unapotelea huko.
Mm. Mm.
Hizo ni kesi ziko huku nyingi tu.
Mm. Yeah. Mm.
Unakuja mzazi anaulizwa, ulisha kumuona huyo mwanaume? Ah ah.
Mhm. Yeah.
So nadhani waangalie tu riski iko wapi, alafu waende.
Mm.
Yeah.
Okay. Asante sana Pendo, nikutakie jioni njema. Najua muda umeshaenda sana Tanzania sasa hivi muda ni sisi huku kwetu ni saa ngapi? Ni saa 12:27, kwa huku ni saa 1:27. Asante sana.
Nashukuru, nashukuru.
Mm.
Nakumbuka mara ya kwanza uliniambia nikawa busy busy. Yes, nilikuwa busy busy and this time nikasema ngoja nitoe kastori kangu kakufurahisha.
Mm. Yeah.
Yeah, atakayejifunza, atakayefurahi, it's okay.
Mm. Okay. Eh, wanasema mwenye akili na aelewe na mwenye masikio asikie, lakini vitu vyote vimewekwa wazi. Asante sana Pendo, nikutakie jioni njema na kazi njema.
Haya, na wewe wasalimie wa Austria. You know, there's Australian and Austria.
Eh, au eh,
Okay, say hi to Shemeji.
eh, ndio.
Yeah, na nashukuru sana kwa nafasi hii.
Mhm.
I really appreciate it.
Okay, asante sana Pendo. Chao.